Wa idha jaa alkhawfu raaitahum, na inapokuja woga wa vita, wako vitani au mambo matatizo ya nini, utawaona yandhuruna ilaika, wanakutizama, taduru ayunuhum, yanazunguka zunguka macho yao, kalladhi, kama yule mtu ambaye yuhsha alaihi min almaut, aliyezimia kwa umauti. Fa idha dhahaba alkhawfu, lakini kwa unafiki wao hawa, ule woga ukiwaondokea, salafukum bi alsinatin hidadin, ndio salaqukum, salaqukum bi alsinatin hidad, wanakuudhini, yani wanawafanyia maudhi kwa ndimi zao kali, yani wanakuwa na ndimi za maudhi, wanayakusemeni vibaya, ndio maana salaqukum. Sawa, wanakusemeni vibaya, wanakaa vijiweni, wanawachamba kweli kweli. Mambo ya kukaa vijiweni yameanza siku nyingi ya. Unakuwa tena huna maana. Ukiona hivyo mambo yashakuwa mazuri tena, lakini kule tuko nao vitani, walitaka msaada wetu. Sasa vita vishafanyaje? Wanakaa katika mabaraza ya kahawa, wanaanza kusema, sasa ona pale jamaa macho yalimtoka, kumbe yeye ndo macho aliyomtoka. Ya, hii ipo sana hii. Hii yani mtu kusema nyuma huko ipo sana. Unamuona kabisa huyu ni mwenzangu, tunapanga mambo na nini, alafu tumechomoka, lakini akiondoka pale, wapo watu wanaitwa dhul aujuhi au dhul wajhain, mtu mwenye nyuso mbili au mwenye nyuso nyingi. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewaumba mahodari bwana, kila mtu anaweza kuongea naye, kila ana sifa ya Amerika, ana sifa ya Amerika, kila mtu anaongea naye, kila mtu akija wake, lakini akiondoka sio wake. Yaani ukikaa naye hivi Sheikh Athmani, huna swahibu zaidi ya huyo. Lakini ngoja aje mtu mwingine, wewe ukimpa mgongo tu, ile midevu yake umeiona Athmani, ubakizwi, anakuchamba. Ukitokea oho, ahlan wa sahlan habibi, anabusu wapo. Ukimpa mgongo shughuli imeisha, amna lolote yule jamaa, kuna vile vile anafanya yule, ile nguo yenyewe nimempa mimi ile, na ikithibiti anakusaidia kweli. Ndio kile kisa cha yule mtu alomkuta siku ya harusi tangu asubuhi, mbona mnyonge yake, na leo tumealikwa harusi. Harusi ya nini mimi bwana niende, sina mimi nguo. Kwani leo mnataka kuvaa nini? Harusi tuvae suti na nini? Basi sio na wasiwasi, nitakuletea. Nitakuletea suti, hamna nini. Basi fika karibu na jioni akamletea suti mpya, tinga hiyo, tukutane harusini. Ilikuwa adha kubwa alipokutana harusini. Kamkuta kakaa hivi, vipi? Mbona uchangamki? Ruka ruka, ichaniki hiyo. Umeona? Yaani mpaka jamaa akajuta. Wewe unafikiri mimi nimenunua bei gani? Anamtajia kampuni hiyo. Hiyo Tapsado hiyo bwana. Yaani alijuta kwa nini kachukua ile bwana. Piga nne, piga nne, jiachie. Ukipigwa mziki twende tukacheze bwana, alokwambia itachanika hiyo nani? Ndio. Salaqukum bi alsinatin, yani wanakuwa wana kitu kinaitwa manni. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wapo watu mimi yaliwahi kunikuta siku moja, kuna rafiki yangu mmoja akanikuta Morogoro, na kipindi kile bado sijakuwa na gari.
Kunaitwaje pale Msamvu. Yeye sijui anatokea wapi sijui. Ah, ustaz vipi? Nangojea basi bwana. Ah, mabasi twende bwana, twende. Nikaingia kwenye gari, akaniambia tena imekuwa vizuri bwana, mimi natoka mbali nimechoka, endesha twenzetu. Basi mimi nikakaa kulia, nikaanza kupiga gia. Mbona nilijuta? Tia moto bwana wewe, hiyo V8 bwana wewe, unapiga mchezo bwana wewe. V8 inaendeshwa hivyo bwana. Nini Walidi bwana? Ananifunga yeye mkanda tena. Nikamwambia ndugu yangu nitashuka hivi. Mpaka nimefika Dar es Salaam niko hoi kwa maneno. Unaendesha kama bajaji bwana, V8 hiyo bwana.
Sallu ala nabi.
Sawa. Allahu